Haleluya, karibu kwenye sehemu nyingine tena. Nataka nikufundishe kuhusu madhabahu ya maombi, madhabahu ya maombi, prayer altar kwa Kiingereza, prayer altar, madhabahu ya maombi. Tunaona kulikuwa na watu kama kina Danieli kwenye Biblia walisali mara tatu. These guys walikuwa na prayer altar. Amen. Tunaona mitume pia walikuwa na muda wa kusali. These people walikuwa na prayer altar. I'm telling you, if you don't have a prayer altar, wewe una changamoto. Sasa prayer altar ni madhabahu binafsi ya mtu. Okay, prayer altar ni madhabahu binafsi ya mtu. Remember, maandiko yanasema imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa maana nyingine, maisha yetu ni alama ya ibada. Okay, so kila mmoja lazima aishi maisha ya ibada. Sasa moyo wako ni chumba cha maombi, moyo wako ni madhabahu. Haleluya. That means lazima ujue kwamba hatuendi Jumapili kanisani kwenda ndo kuanza kuomba. No, tunaenda kukusanyika na wenzetu. Amen. Alafu zile madhabahu zilizo ndani yetu zinakuwa charged na ile madhabahu ambayo ni ya kusanyiko kupitia neno, okay, kupitia mafundisho mbalimbali. Sijui kama unanielewa. Tunapotoa sadaka tuna connect because ile madhabahu ya kanisa ya Mungu imeunganishwa na madhabahu kuu ya mbinguni. Haleluya. So tunachofanya tunaenda kuchomeka charge zetu, we charge from there. That's why kuna watu wakienda kanisani wanaomba, akirudi nyumbani maombi yanakuwa magumu, kwa sababu prayer altar yako haina nguvu, kwa mpaka uende kanisani ndio uweze kuomba. So kama madhabahu yako ya maombi ni very weak, utajikuta kwamba ili uombe vizuri lazima uende kanisani. Sasa unaweza ukajiuliza hiyo madhabahu ya maombi naitengeneza vipi? Namna ya kujenga madhabahu ya maombi. Cha kwanza, madhabahu ya maombi inajengwa kwa sacrifice, kwa dhabihu. Sijui umenielewa mtoto wa Mungu, kwa dhabihu. Bila dhabihu hiyo madhabahu haiwezi kutengenezwa. Lazima ujue inaundwa kwa nini? Kwa dhabihu, sacrifice. Sacrifice. Without sacrifice hakuna madhabahu. Niliwaambia madhabahu yoyote ile ni mahali pa ibada na hakuna ibada pasipo nini? Dhabihu. Ukisoma Zaburi ya 55 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Haleluya. Ili agano linalotajwa hapa ni nini? This is where we talk about kitu kinachoitwa madhabahu. Nilikwambia madhabahu, moja ya njia ya kujiconnect na madhabahu ni kupitia nini? Agano. So unapoingia agano na Mungu, maana yake you are connecting your prayer altar with the altar of heaven. Okay? So njia rahisi ya kujenga madhabahu yako, cha kwanza ni kuhakikisha unakuwa unajidhabihu kwa Mungu. Okay, dhabihu ya kwanza ni ya mwili wako. Ukisoma Warumi 12, Warumi 12:1, ngoja nikusomee hapa, maana kuna wengine huwa amrudia amfunuagi maandiko. Basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. So unaweza kutoa mwili wako, maana yake nini? Kutoa mwili wako maana yake nini? Lazima ujue miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. So tunaposema kutoa mwili wako, maana yake ni kwamba ni pale ambapo unaamua kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Hai ni hekalu and therefore linapaswa kuwa takatifu. Matendo yako, haleluya, ni dhabihu mbele za Mungu. Ni pale ambapo unaamua kuishi maisha ambayo Mungu anataka uishi. Hicho ni kitu cha kwanza. So unaijenga hii madhabahu kwa kitu kinaitwa kujisadaka, kujitoa, kujidhabihu mbele za Bwana. Mwili wako kujidhabihu, muda wako kujidhabihu, kwa matendo, kwa namna unaishi. Kumbuka, ibada sio kuimba. Ibada ni maisha unayoishi. Mungu alituumba kuabudu. Kama alituumba kuabudu, maana yake nini? Alituumba kuishi katika, yani maana yake maisha kumbe tunayoishi, kama tutaishi sawa sawa na Mungu ambacho anataka, ndo tunamwabudu hivyo. Si umenielewa mtoto wa Mungu? So kitu cha kwanza hicho, lazima ujitoe. Lakini sadaka, dhabihu tunazungumzia hapa ni dhabihu kweli, dhabihu ya kutoa. Okay, kitu fulani ambacho unacho, ambacho Mungu amekubariki nacho, unakitoa, unakirudisha kwake. Amen. Unakirudisha kwake, ni muhimu sana. So hiyo ni njia ya kwanza ya kujenga madhabahu ya maombi. That's why kuwa makini sana. Elewa hiki kitu kitakusaidia. Namba mbili ni kupitia maombi hayo hayo. Sasa na haya maombi, hivi vitu ninavyokufundisha unaweza ukaviconnect vyote, yani ukavifanya pacha.
Sawa, maombi. Maombi yanawasha moto wa madhabahu yako ya maombi. Maombi yanawasha moto. So you have to make sure you pray. The more unaomba maombi marefu, the more maana yake ule moto unauchochea zaidi. Yes, watu wanafikiri tunaombaga maombi marefu ili kupata kwa Mungu au Mungu asikii kwamba turudie kusema ili asikie. No, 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 no. We are doing what we call, we are creating our prayer altar. Tunatengeneza madhabahu zetu za maombi, tunazitia nguvu, tunazicharge, tunawasha moto kwenye madhabahu zetu za maombi. Lazima ujue hicho. Hicho kitakusaidia. Na usipojua hiki maana yake kitakusumbua pia. Sema hallelujah. Ni very very important. Ni muhimu sana. So hatuombi tu muda mrefu eti ili tuwe tumeomba muda mrefu au Mungu kwa sababu hatasikia kwa tuombe sana. Because watu ambao hawajui maana ya maombi, wao wanafikiria kila unapopiga magoti ni kuomba, Baba nisaidie, ndoa yangu ina shida, nisaidie niwe na nyumba, nisaidie nipande uchumi, nipe huduma nzuri. Anafikiri muda wote tunaomba hayo. We bado kuna kiwango tu hujafika. Mungu atakusaidia ufike hapo. Na ukifika hapo utagundua, aha, sometimes tunapiga magoti kuomba kwa sababu tunataka tu ushirika na Mungu. Amen. Yes. Kuna muda tunapiga magoti, why we need, maandiko yanasema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Why? Tunaomba ili tusiingie majaribuni. Maana yake tusiingie vipi? Tunaomba, maana ile andiko linaendelea, ombeni msije mkaingia jaribuni, roho ilazi, mwili haufai kitu. Maana yake nini? Maombi yanachofanya yanahakikisha ule mwili unakuwa submitted, unakuwa under control, unakuwa tena huongozwi na mwili. Ulikuwa na mke mmoja unataka kuongoza wa pili, wa tatu, wa nne. Hizo ni tamaa za mwili, wala sio maelekezo sio ya nani. Okay? So you have to know that. Unapaswa kujua hicho. Ukishajua hicho, maana yake nini? Utajua maombi ni nini. So when you pray, kuna mambo mengi unapata kwenye maombi. Sometimes tunaomba ili tupate neema ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho, tuonyeshwe mambo ya siri. Haleluya. Wakati unaomba ghafla unaanza kuona picha, unaanza kuona videos, unaanza kujiona namna gani siku ulizaliwa. Bibi yako kumbe alikuchukua akakupeleka mahali fulani. Alafu unakuja kugundua that's why kila mwanaume anakuacha. Sasa hizo siri huwezi ukazijua kama kila siku wewe, baba nipe nyumba, baba nipe mme, baba lele, baba lele. No, sometimes we pray, tunamwambia Bwana funua siri iliyojificha nisiyoijua ambayo imekamata hatima yangu. Hii kusaidie. So cha kwanza nimekwambia ni kujidhabihu, cha pili ninachokwambia ni maombi marefu, sio tu maombi unaomba dakika 5. Huo moto ni wa kawaida sana. Okay, maombi marefu ili madhabahu yako na yenyewe iwe na moto uzidi kuwaka. Lazima ujue kuchochea moto. Cha kwanza hicho, cha pili hicho, cha tatu ni neno. Aha. Yes, neno ni upanga ukatao kuwili. Haleluya. Sasa lazima ujue neno ni upanga ukatao kuwili. Neno ni chakula cha roho yako. Remember, madhabahu ya maombi ni kitu cha kiroho. Ni pale ambapo roho yako inakutana na Mungu. Sasa kama roho yako haina neno, maana yake utajikuta unapishana na Mungu. Okay? Kwa sababu Mungu anategemea anaposhuka kwenye madhabahu akutane na mtu mwenye maarifa, mwenye neno lake. Na yoyote asiye na neno lake ni ngumu sana kuwa na mahusiano na Mungu. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. So bila Yesu maana yake wewe bado ni mtu ambaye upo kwenye giza. Mtu ambaye hajajaa neno la Mungu atakuwa amejaa neno la dunia. Mtu ambaye hajajaa neno la Mungu amejaa giza ndani yake. Huyu lazima afanyiwe matengenezo. So the more unajaa neno la Mungu, the more unajaa Yesu, the more unajaa Roho Mtakatifu, the more kunakuwa na connection kati yako wewe na mbingu, na ndivyo madhabahu yako inazidi kupata nguvu, because the connection between you and God ni moja ya sababu ya kwa nini madhabahu yako itazidi kuwa na nguvu. Ile madhabahu binafsi, madhabahu ya maombi. Haleluya. Hiyo ni muhimu sana. Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka tu nikwambie, okay, kuna kingine ni kuongezea, andika mifungo. Unajua kwa sababu gani? Maombi ndio yanafanya kazi ya kufisha mwili, lakini mifungo ni shortcut zaidi. Kwa sababu mwili una kielele cha tamaa, kuwaka tamaa na kufanya hayo mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa na nguvu. Unapounyima chakula ule mwili, hakikisha unairisha roho yako.
Ukifunga tu afu roho yako haili, yaani nataka nikwambie, siku ukianza tu kula, unarudi pale pale kwenye kiwango kile kile cha kiroho. Unarudi kwenye kiwango kile kile cha kiroho. Lazima kila mtu ajue hicho. Yaani kama roho yako haili chakula wakati umefunga, unapoteza muda. Yaani utakuwa na nguvu ndio wakati huo wa mfungo. Ukishafungulia tu, ulikuwa unasinzia kwenye maombi, unaanza kusinzia tena. Kwa sababu roho yako haikumove, haikuenda kwenye kiwango kingine. Kwa sababu gani? Wala hukuilisha chakula. Wewe ulinyima tu mwili wako. Kwa mwili ni kweli ulisinyaa kipindi hicho. Kwa hiyo na roho na yenyewe ikaanza kujimwambafai. Lakini ukisha anza tu kula, roho tena inarudi pale pale because haikupata nguvu yoyote. So mifungo ni ina faida hiyo. Sijui tumeelewana mpaka hapo, watoto wa Mungu. Cha mwisho kabisa, my friend, nimekwambia madhabahu ni moyo wako. Ukitaka kujenga madhabahu yenye nguvu, lazima ulinde moyo wako. Linda sana moyo wako. Mithali 4:23. Linda sana moyo wako. Ukifeli kwenye kulinda moyo wako, my friend, huwezi kuwa na madhabahu yenye nguvu. That's why wachawi wanajua hiki kitu. Mchawi akitaka kukupiga, akishaona madhabahu yako kuna namna ina nguvu, anakuja kutesti moyo wako, kwa sababu anajua akikumudu kwenye moyo, madhabahu yako ameishinda. Why? Madhabahu ni moyo. Haleluya. Kumbuka madhabahu, kwenye madhabahu ndo mahali tunakutana na Mungu. Na maandiko yanasema kwenye Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Wapi? Kupitia ile madhabahu. Lakini heri wenye moyo safi. So moyo ukishaharibika, madhabahu pia imeharibika. Umezuia Mungu asikutane na wewe. Umezuia encounter na Mungu wako. That's why watakuletea mada. Mke wako tumemwona leo guest, wanataka uje juu, wala una hata confirmation, una uhakika, unainuka juu, unapiga simu, mwanamke kwanza leo rudi kwenu. You see? Adui anataka kuharibu moyo. Na watu wakuu wote adui anatafutaga moyo. Anaweza akakuingiza kwenye skendo moja hivi, ukija kutoka mle umesha seize. Kumbuka kuna dada moja alikuwa ananisimulia, yeye alikuwa hata barabarani alikuwa anatembea, anaona kama akanyagi ardhi. Anaona kuna malaika upande wa kushoto, upande wa kulia, yani kazungukwa. You see, akiomba Mungu anamfunulia mambo pale pale, chap kwa haraka. Haleluya. Haraka pale pale. Adui akamtafuta, akamtafuta, akamtafuta mpaka akaja wenzie wakaanza kumpinga yule mchungaji. Yeye anavumilia tu. Ah, mchungaji gani huyu? Anatengeneza. Adui kaingiza skendo kanisani, ana yeye akaja akaondoka. Kumbe hatima yake ilikuwa imefungamanishwa pale. Hapo ndo akaanza sasa, alipoondoka pale wakaanza sasa kule, yakaanza sasa maneno kuja. Naye akawa kumbe wale watu wameondoka, wakaenda kuanzisha sijui kanisa huko, kanisa likafa. Wakamgeuzia marafiki zake hao hao. Ah, wewe ndo umetusaliti hiki na hiki. Akaanza kuumia. Kwanza anajuta kwa nini katoka kule, na marafiki wote hawamtaki wote, na yeye ndo alikuwa kiongozi mkubwa mkubwa mle kanisani. So akaharibikiwa moyo. I'm telling you, vile vitu vyote akaacha kuona, maono akaacha, sijui nini akaacha, ile alipokuwa anaona malaika huku na huku akaacha, akawa mtu wa uchungu, akaanza kukonda, mwili ukaisha, na ndoa yake ikaanza vurugu sasa. Vita kwenye ndoa, uharibifu kwenye ndoa. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Karadibashanta la bakori ya masete liberadia. Huu ndo ukweli. Moyo wako ni madhabahu, ulinde sana. Ukishindwa kulinda moyo wako, ndugu yangu, adui anakupiga. Ni hatari. So namna ya kujenga madhabahu yako ya maombi ni namna hiyo. Sasa hiyo sasa ni rohoni, okay? Katika mwilini unafanyeje? Unaweza tu kaandaa eneo kwenye chumba, sio lazima ujenge na matofali, okay? Kwenye chumba au kwenye meza, unakuwa unapiga magoti pale, unaomba eneo fulani, unaomba, unaomba, unaomba. Usibadilishe badilishe sana eneo. Umenielewa? Yes, usibadilishe. Leo umeombea sebuleni, kesho umeenda huku, kesho umeenda huku, kesho umeenda huku, kesho umeenda huku, kesho umeenda. No, no, no. Usifanye hivyo. Ni muhimu kuwa na eneo moja ili kuwe na ule uwepo. Ifanyike ile eneo litakaswe. Kila wakati unapoomba, maana yake kuna lile anga la mahali pale linakuwa liko wazi na linakuwa na wepesi wa wewe kuomba. Si umenielewa mtoto wa Mungu? Sasa lazima ujue hiki kitu kitakusaidia sana.
So sio lazima uwe na chumba. Wengine ni vizuri sana ukiwa na chumba cha maombi tu. Yes, prayer room. Yaani hiyo ni baraka kama unaweza kuwa nacho. Watu mnakumbuka kuweka store, kuweka vyoo. Eh? Lakini prayer room hapana. Mungu atusaidie. So ni muhimu sana kujua hilo. Karadiba shanta labakuri. So kujenga madhabahu ni very easy, sio ngumu. Kwa njia hiyo utakuwa umejenga madhabahu yako ya maombi. Sasa madhabahu ya maombi haijengwi siku moja. Kwa mfano maombi utaanza mwanzoni wala utaona kama kuna madhabahu kwa sababu utakuwa unapata attack na nini. Yani kwa sababu madhabahu tunategemea madhabahu yako kisha kuwa na nguvu, huwezi kwa yani mapepo hayawezi kukupiga kwa sababu yakija yanakutana na madhabahu. Kwa sababu pepo ili lije likupige wewe lazima lipitie kwenye madhabahu. Umeelewa? Eh? Yes, lipite kwenye nini? Kwenye madhabahu ndio likupige. That's why kwa wengine huwa mnaona kutokea jitu linataka likuue, afu ghafla unaona yule baba yako wa kiroho, yule mtumishi wa Mungu anakuja anakusaidia. Maana yake madhabahu inakutetea. Okay? So lazima ujue hicho. Lazima ujue hicho. Ni consistency. Yaani ni mwendelezo, ni kudumu kwenye nini? Kujidhabihu, maombi, kusoma neno la Mungu na kulitafakari, mifungo, moyo wako kuendelea kuwa safi. Sasa kuna watu nimeomba mwezi mzima sijaona chochote. Madhabahu bado haijajengeka my friend. Endelea kujiachia kwa Bwana. Haleluya, omba. Haya mambo ya Mungu yanachukua muda sometime. Of course ni swala la imani, lakini wengine inachukua muda kwa sababu ya unajua kinachokuchelewesha ni nini? Kutokutii au mazoea. Kwa sababu kuna mfano juzi nilikuwa naongea na baadhi ya watu. Kuna dada aliingia miezi 3 tu, alikuwa asomagi neno la Mungu, haoni maono, haombei watu wala sijui nini, yani mambo hayakuwepo, alikuwa huko upande mwingine. Okay. Lakini amekaa baada ya muda miezi 3 tu tayari my friend ana karama imejifunua, anaona, anasikia, anaombea watu, anafanya hiki 3 months. Kuna wengine wa miaka 3 hajawahi kuweka mkono kwa mtu hata kapepo kakasema hey, why? Je, una utii? Kwa mfano huyu ndugu alikuwa anapewa sana maelekezo na Mungu. Mara anaambiwa msikilize huyo kama mvae kama sijui vazi, mara anaona anasajiliwa, mara anaona hiki, mara anaona anakuja anamwombea, anafanya hiki. Vyote vile alikuwa anavichukulia serious, anavifanyia kazi. Sasa sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Hilo ni jambo la msingi ambalo unapaswa ulijue. So it is not about muda sometimes, ni utii, unajiachia.